Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obompe amurwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko kwenye madrasa ya Ikhlas ambayo kwamba iko Kisauni, ambayo kwamba ya kulelea mayatima. Walillahi alhamdu, siku ya leo tunakula iftari ama tunafuturu pamoja na mayatima, na amana kama hii yatoka Portland, Oregon, kwa ndugu yetu mpenda kheri. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake kwa kule kwake kusimama kwa moyo mkunjufu kuweza kuwakumbuka mayatima kwa kuwafuturisha mayatima kama hawa. Ni jambo adhimu na ni jambo kubwa, na hili biidhnillahil karim huweza na ikawa ni sababu ya mwanadamu kwenda kupata kikao Kwenye pepo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumsimamia na mlezi na mwenye kumdhamini yatima tutakuwa hivi peponi. Mtume aliashiria kwa vidole vyake kwa ukaribu kuonesha ya kwamba atakuwa naye peponi. Kwa ajili hiyo tuombe Allah tabaraka wa taala kwa jambo hili alilolifanya ndugu yetu huyu iwe ni sababu kupata kikao kimoja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Na muomba Allah tabaraka wa taala amtengezee mambo yake, Allah amnusuru na Allah amlipe kila la khairi fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.